وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, tuko katika nchi ya Omani, katika mji wa Salala, na hapa tuko juu ya jabali. Nimekuja kumzuru mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye huyu ndiye Nabii Ayub alayhi salam aliyezikwa hapa. Nabii Ayub alayhi salam ametajwa sehemu nne katika Qur'ani. Ametajwa katika suratu Swad, katika suratul Anbiya, katika suratul Nisa na katika suratul An'am. Ametajwa kwenye Qur'ani sehemu nne. Nabii Ayub Mwenyezi Mungu alimpa mali, Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto wengi, na Mwenyezi Mungu alimruzuku mwanamke mwema. Nabii Ayub Mwenyezi Mungu alimjalia ana imani kiasi ya kuwa mali yake aliyatumia kwa mayatima, kuwasaidia maskini, lakini Mwenyezi Mungu alimpa mtihani. Ndugu zangu, alipewa mtihani mkubwa. Kwanza, watoto wake wote walikufa. Ya pili, mali yake yote yalipotea. Ya tatu, yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa miaka 18. Nabii Ayub alayhi salam yuko kitandani anaugua ugonjwa miaka 18. Na mtihani mwingine, Iblis ilikuwa akimshawishi kila wakati. Iblis laanatullahi alayhi ilikuwa akimjia Nabii Ayub na huku akimwambia, law kunta nabiyan haqqan lakana rabbuka yabtalika bihadha albala. Hivi wewe ingekuwa ni mtume wa ukweli, Mwenyezi Mungu kweli angekupa mtihani wa namna hii? Mwenyezi Mungu angekuonja kwa namna hii? Akimbabaisha. Lakini ilikuwa hababaiki Nabii Ayub, imani yake ilikuwa ina nguvu kisawasawa, huku akimwambia Iblis, wallahi ya Iblis, law alimta ni'mata allati an'ama Allahu alayya lahasadtani alayha. Alikuwa akimwambia Iblis, wallahi lau ungejua neema Mwenyezi Mungu alioneemesha mimi, basi hakika ungenihusudu, kwa maana hii si adhabu, ni neema Mwenyezi Mungu amenineemesha. Angalia imani aliyokuwa nayo Nabii Ayub alayhi salam, na huku akinyanyua mikono akisema, lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha fahuwa malikul mulk wa lahul hamdu ala kulli hal, kwa maana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushukuriwa kwa kila hali. Angalia imani aliyokuwa nayo na subra Nabii Ayub alayhi salam. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu turuzuku na sisi tuwe na subra kama hizo ya Allah. Ndugu zangu, tuambiwa Nabii Ayub alayhi salam alipata maradhi, mwili wake uliliwa na ugonjwa, isipokuwa ugonjwa ule haukufika katika mlimi wake. Kwa nini? Kwa sababu Nabii Ayub ilikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu leilan wa nahara, usiku na mchana, akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma btalini bijasadi wala taj'al albala'u yusibu lisani. Akimwambia Mwenyezi Mungu, maradhi haya yanipate mwili wangu wote, lakini ya Rabbi nakuomba yasifike kwenye mlimi wangu. Kwa sababu gani? Ili nipate kukutaja wewe ya Rabbi, ili nipate kukutaja. Nabii Ayub maradhi yalimzidi kiasi ya kuwa mpaka ikafika katika Qur'ani kama tulivyoambiwa, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Sadaqallahu alazim. Nabii Ayub ni pale alivyomuita Mwenyezi Mungu akanadi na kumwambia Mwenyezi Mungu, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, yamenipata mimi madhara na wewe ndiye mwenye kurehemu kuliko wanaorehemu. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, tukamuitikia, tukamkubalia, tukamuondoshea maradhi alikuwa anayo. Kwa maana Mwenyezi Mungu akampa watu wake, watoto, mali, Mwenyezi Mungu akamrudishia. Na yote haya ni baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Ayub wakati ilivyokuwa ameondoka kwenda kutekeleza haja, ikafika sehemu akaambiwa apige mguu wake katika ardhi, yakatoka maji, yale maji akanwa, akaoga, ndo ikawa ni dawa yake, akapona. Tukitoka hapa katika ziara tutakwenda katika mto wa Nabii Ayub na sisi kwenda kuona yale maji insha Allah. Kisa cha Nabii Ayub ni kirefu, lakini Tumekikata kwa sababu ya muda, lakini kwa haya niliyoyazungumza yanatosha, isipokuwa kufunga mazungumzo yangu ni kuwaombea dua ndugu zangu wote ambao kwamba wameniomba nikifika hapa niwaombee. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, twakuomba kama namna ulivyompoza Nabii Ayub kwa maradhi yake, ya Rabbi wape afya wagonjwa, ndugu zetu ambao kwamba wanaumwa wako mahospitalini, ya Rabbi wape afya, wape uzima, waondoshe maumivu, wape siha njema ya Allah, ili wapate kunyanyuka waendelee na harakati zao za kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.